Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake kwenye maisha yetu. Leo ni siku yetu ya 21 kwenye mwongozo wa maombi yetu haya maalum kwa ajili ya kuombea mwaka huu. Siku ya leo Mungu ameweka jambo la tofauti ndani yangu, na maombi yetu yanatoka kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8. Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tuna sababu ya kumwomba Mungu jambo hili. Kwenye huu mstari kuna mambo manne ambayo Mungu ameyasema. Jambo la kwanza amesema nitakufundisha. Ni Mungu ndiye ambaye anasema atakufundisha. Unafundishwa na wanadamu, lakini kuna namna ambavyo Mungu mwenyewe anaweza kuwa mwalimu wako. Alafu jambo la pili anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Jambo la tatu anasema nitakushauri. Jambo la nne anasema jicho langu litakutazama. Jicho langu likikutazama. Mambo haya manne, haya ndio maombi yetu ya siku ya leo. Tumwambie Mungu tunaomba atufundishe yeye. Kama kuna jambo lolote unatamani kufanya, hebu mwambie Mungu nifundishe juu ya jambo hili. Mwambie Mungu umesema utanionyesha njia inayotakiwa kuiendea. Ziko njia nyingi, watu wa Mungu. Sio kila njia ukipita utafanikiwa. Sio kila njia ukipita utakutana na mkono wa Bwana. Lakini Mungu anasema ana njia ambayo atakuonyesha yeye mwenyewe, sio watu. Yeye mwenyewe Mungu ana njia ambayo atatuonyesha kwamba watoto wangu piteni njia hii. Lakini anasema nitakushauri. Yaani hili ni jambo la ajabu sana. Yaani ni jambo la ajabu kwamba Mungu mwenyewe anaahidi kwamba yuko tayari kutushauri. Mtu wa Mungu, unataka nini kama Mungu yuko tayari kuwa mshauri wako? Yeye Biblia inasema, mnajua kwenye Isaya anasema yeye ni mshauri wa ajabu na yuko tayari kutushauri, na anasema nitakushauri. Una jambo gani lolote gumu? Hebu mwambie Mungu sasa, nakupa hiyo nafasi. Huu mwaka mshauri wangu namba moja ni wewe Mungu. Kwenye jambo lolote litakalonitatanisha, litakalonichanganya, litakalokuwa sielewi, nalotaka kulifanya, kama ni nyumba, wewe ndio unishauri kwamba jenga mlango ugeukie huku, dirisha ligeukie kule, huku juu iwe hivi. Mungu akushauri kwa habari ya biashara, kwa habari ya kampuni, awe ndio mshauri wako wa ajabu. Lakini jambo lingine anasema jicho langu likikutazama. Macho ya Mungu yatutazame siku zote. Macho ya Mungu yasiondoke kwako, wakati wote Mungu akutazame. Haya ndio maombi yetu ya siku ya leo. Tutamwambia Mungu tuko tayari kufundishwa na wewe. Mungu, tuonyeshe njia ambayo unataka tuiendee, na tuko tayari kutembea katika njia yako. Lakini jambo la tatu, amwambia Mungu tunakuruhusu kuwa mshauri wetu na tunakuomba utushauri mwaka huu, utushauri kwenye maisha yetu na kila eneo ukatushauri wewe. Jambo la nne, tutamwambia Mungu tunakuomba jicho lako litutazame kama vile Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 ulivyosema. Mungu akubariki mtu wa Mungu, na kutakia kufundishwa na Bwana, na kutakia kwenda katika njia ya Mungu, na kutakia kushauriwa na Mungu, na kutakia jicho la Bwana likutazame kwenye maisha yako. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na nikuombe kama hujaingia kwenye grupu letu la WhatsApp haupati jumbe zetu hizi, nitumie kwenye namba 0752966389 nami nitakuunga pia kwenye grupu letu la WhatsApp. Nikutakie baraka na neema na kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Pokea kufundishwa, pokea kuonyeshwa njia, pokea kushauriwa, na jicho la Bwana likutazame daima, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.